Mwanamke na ukamuoa, utapata nafasi ya kuzungumzia wanawake ambao uliwahi kuwa nao? Nikaambia hapana. Je, ukiwazungumzia wanawake ambao uliwahi kuwa nao, it means hauja heal, bado una mapenzi na wao, ndio maana unawafuatafuata. Nikasema jipigie makofi. So hizo recording zimeletwa ili kumtrigger nani? Kumtrigger Arabio, na Arabio ahisi kwamba ni Nancy anamtafuta nani, Senge lina Makende chini ya maji, kumbe ni za 2023. 2023 jirani, 2023. Na Nancy inasemekana kwamba anaelekea Amerika hii summer time in August, anaelekea Amerika, na wakifika Amerika haya mambo watayaacha hivi hivi. Haya mambo sheria lazima ingilie kati, na kuna reason kubwa kwa nini anaenda Amerika haraka sana. Mimi mambo ni mengi, naona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Arabio kama mnavyojua, Arabio sio mwongeaji, haongeaji huyo jamaa, anakuwa ametulia zake, hataki mambo mengi, but pia amesema kaende kaende kifo cha mende. Ukisikia mwanaume anakuambia kaende kaende kifo cha mende, kwa kaa kwa kutulia. Sasa na mimi mniulize, Senge lina Makende linatokea wapi kunitukana for no reason? Jana tu nasikia mimi nimetukanwa matusi ya nguoni, hata sielewi. Nilikuwa zangu busy. Kwa nini natusiwa na huyu jamaa na mimi simzungumzi? Sio anatafuta attention huyu. Hebu ngoja nimwekele. Unajua huyu mtu kama huyu sitaki kutumia sauti yangu kumtusi, sababu akili yake haiko sawa. Sasa ngoja nimtafutie nani? Ngoja nimjibu kupitia recording niliwahi kumkanyaga nayo kitambo. Hii juzi ngoja. Unajua hapana. Don't use your nani sound hiyo. Usitumie muda wako wa kuumiza sauti yako ya sasa unakanyagana na machokora. Waekee yale ambao uliwakanyaga nayo dawa iwaingie. Thank you, very important. Kwani ni kesho? Ah, ah. Sasa mimi nahusika vipi na mambo yao? Mimi na focus na mambo yangu. Like, hawezi kukaa bila kunitaja mahali yani. Mimi sina energy ya machizi. Sina kabisa yani. Sina energy ya vinyongi ambao wananuka mavi, wananuka mavi. Yeah, tena hii niliwamix nafikiri. Niliwamix na kuwagather. I think I have it. Yeah. Poleni sana. Ngoja nitafute. Haiwezekani mimi nikatumia sauti yangu kupigana vita. Never. Hapana bwana, hiyo muda ulishapitwa na wakati. Ah ah, nilishavuka huko. Hebu ngoja ni wapiga wana kazi ya kupigana recording na sio mimi. Kwani Aliocha amechanganyikiwa? Aluoch. Hii simu sio network yake iko vipi? Hebu ngoja ni wa mix na kuwagather haraka sana. Hii simu inaniletea mambo mambo bwana. I don't know. Ngoja nizime then niwashe. Sijui kwa nini utukane mtu. For imagine for no reason mimi nimekaa zangu tu chini. Nilikuwa sijui wapi, si nilikuwa kwa Menes jana. Na sasa unajua mimi nikiwa live sipendagi mtu kuja kuniambia kuna mahali unaongelewa, sipendagi hiyo negativity yani. So watu wakiniambia unatukanwa mahali nikaa na wa mute, nikao na wa mute. Kumbe ni mtu amenikalia tu kikao yani. Ameona tu content ni mimi. Aki ina nini hii recording iko wapi? Ah! Lakini nimebakiza dakika chache tu nitoke hapa. Au nisipoipata nije nayo kesho. Iko kwa backup. Okay. Ipo kwa hii account. Nafikiri iko kwa hii account. Let me see. But hii simu ni kama inaleta mauzauza. Hii simu ni kama inaletea mauzauza hii. Inaletea mauzauza hii. Maskini ya Mungu, mnataka kuharibia Nancy maisha. Eh? Sasa mbona mko kwenye recording ya Kapustu nye?
Subirini guys. I'm sorry, I'm very very sorry. Mebakiza dakika 7 na dakika 7 tu nitoke hapa. Kuna kitu yani, ikifika saa 2 kamili nimewakimbia. Ngoja nimka hii hapa.
Koma kuringa. Gilo nimesema
Ehe, ngoja niwakanyage na recording nikiendaga, sina time yenu mafala nyinyi. Ngoja hii hapa. Kanyaga, BK kanyaga. Boskani kanyaga.
Gilo nimesema sikuonee huruma, na ukitaka kufa kufa umkute mama yangu yuko kaburini huko.
Kanyaga. Kanyaga.
Samiri, ukitaka kuzungumza na mimi kabla ya yote, yani ukinitusi matisi yote, peleka mwanamke wako huko India au Taki wakamshone mkundu au ingize Pampers au Always uingize kwa mkundu, mkundu ufunge, ndo uje uongee na mimi.
Ehe. Ehe. Eh. Hapo.
As long as Gilo mwenyewe aliwahi kuongea kwamba we mwenyewe ulipokuwa haujaenda Amerika ndo ilikuwa michezo yako. Usiproject uchafu wako uliofanya many years ago unakusumbua uniletee mimi.
Kizungu. Kanyaga.
Mimi nakula kipochi manyua 24/7.
Kanyaga.
Napenda kuma kuliko wenye kuma wenyewe.
Hapo.
Nairamba na inyonya. Nina kazi yangu ya kuipaka asali, nina kazi yangu ya kuiweka Blue Band, huku nikisikiza utamu kwa umbali.
Ehe. Hapo. Yes.
Ghafla binvu nachukua ndevu zangu nazisuka msuko mmoja, napepeta pale kwenye kipochi manyua juu juu, anakojoa, nachukua maji matakatifu na nawa uso.
Yes. Kanyaga. Yes. Yes. Hapo.
Nasema Mungu asante kumuumba mwanamke. Mungu asante kuleta utamu. Utamu kama huu utaenda wapi? Na nikisema kwamba sipendi mtu kumwaibisha mwanamke, namaanisha kwamba ukijiheshimu kama mwanamke, sitowahi kukuzungumzia.
Nashangaa. Hapo.
Lakini ukiwa mchafu, umefanyia wanawake wenzako uchafu, mwisho wa siku mambo yakakurudia kama karma. Tuko hapa kuzungumza, hakuna atakayetufunga midomo. Thank you.
Yes. Weka mawe. Bado anapumua.
Are we together?
We are together.
Class,
We are together.
are we together?
Yes.
Narudia tena, nikisema sipendi mwanamke kuaibishwa, ni yule mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke mwenye akili. Oh my God! Yo! Mama.